Wewe uko ndani ya KRISTO? Anayeonekana huku nje watu wakiangalia kama wangemuona nani? KRISTO ndiye anaonekana. Kwa hiyo ukienda ukachuma jani hapa, anayeonekana anachuma nani? Anatakiwa aonekane ni KRISTO anachuma. Kwa hiyo kwa maana yake nyingine nini? Hizo silaha, hivyo viungo vyako, hiyo sehemu ya mwili wako itumiwe na nani? Na KRISTO. Kwa hiyo tukimvaa Bwana Yesu KRISTO kiukweli kweli, maana yake vile viungo anavitumia yeye sasa. Hebu piga picha. KRISTO anaanza kutumia sehemu yote ya mwili wako kwa dhambi. Kwa hiyo akiitumia KRISTO haitatenda dhambi tena. Ukiona unatumia sehemu yote ya mwili wako kutenda dhambi, maana yake bado hauko ndani ya KRISTO inavyopaswa. Kila sehemu ya mwili wako itatumiwa kwa KRISTO. Jicho ni sehemu ya mwili eti? Kwa hiyo KRISTO atatumia jicho lako kama sehemu ya mwili kwa utukufu wake. Kama utajivalia kope namna hii mpaka zikapinda namna hii. Mwingine alivaa kope afu yuko kwenye bodaboda. Vaa kope basi ukae hata kwenye gari. Akavaa kope akakaa zinapulizwa na upepo sana, jicho linafungulia. Sasa unajiteseka. Basi vaa, kaa kwenye taxi umevaa makope yako marefu. Kwa hiyo sasa ujiulize kama KRISTO ndio amevalisha hizo kope na zinaenda kufanya kazi gani ya KRISTO. Kwa sababu kama zikienda kumkamata mtu huko barabarani, ujiulize sasa, unaanza kusema shetani anajinua sana kwangu. Anajinuaje wakati tayari ni kama unamtengeneza mazingira?